Labda umuombe Mungu wako sana akusaidie, ila mimi msaada wangu ni kukunusuru na mauti. Kwa hiyo nyanyua kongolo zako, toka, peleka salamu zangu, nenda kawaambie kwamba kimenilamba.
Dada, dada, vipi dada? Mbona umelala hapa chini na sio sehemu salama? Halafu huu mtaa wetu una vijana wabaya sana, wanaweza wakakuzuru. Basi basi basi, nyanyuka twende nyumbani kwetu, halafu ukanielezee yote yaliyokutokea.
He, we. Unaenda wapi? Ishia hapo hapo. Ha? Hey. Na mimi narudia kusema kama alivyosema kakako, hapa sio shirika la misaada. Umesikia? Eh? Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Hivi wewe ulizania uchawi rahisi rahisi eh? We dada we. Yaani wafundishwa uchawi leo na leo unaenda kuloga. Haya we dada, changanya begi zako ondoka. Na mimi nilikufanyia tu hivyo makusudi nikuone akili zako. Na wewe zimekaa vile vile. Fyatu zimefyatuka. Eti eh, ulizania uchawi rahisi rahisi. Haya, changanya begi zako ondoka. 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 Hii. Toka kuletea mkosi mimi sasa hivi hapa.
Wakulu, nipo hapa mbele yenu, nahitaji msaada wenu. Kwa sasa sina nguvu yoyote ile, naombeni mnisaidie. Na hata kiti changu kwa sasa sina, namaanisha kipo mikononi mwa watu wabaya. Naombeni msaada wenu.
Mwadawa, Mwadawa, hilo unalolitaka linawezekana, lakini kwa sharti moja tu, inatakiwa utoe sadaka.
Nipo tayari kutoa hiyo sadaka. Mniambie tu ni sadaka gani mnahitaji.
Mwadawa, inatakiwa utoe damu yako, yaani tunamaanisha kile kifaranga chako ndicho ambacho unatakiwa ukitoe Mwadawa.
Wakulu, mnajua kabisa nina mtoto mmoja tu, mwanangu mpendwa cha usiku. Sasa nikimtoa huyo, amuoni kama mtaniacha kwenye ukiwa? Tafadhali, tafadhali sana, naomba mnibadilishie sharti.
Mwadawa, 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 hakuna sharti lingine wala sadaka ingine ambayo unaweza kuitoa na kurudisha nguvu zako. Unaweza kwenda kutekeleza. Nenda Mwadawa.
He? Nakuona mtaalamu. Eh? Pozi gani ile sasa hivi unatembea nalo? Yaani nashindwa kukuelewa. Umeshindwa kutumia uchawi wako kurubuni watu na kuwatapeli. Sasa umeamua kujifanya kimkono. Hapo naenda kufanya wapi uchawi wako? Maana ninavyokuona ni kama umechangamka, kuna sehemu unaelekea. Ah. Unataka kuongea na mimi? Yaani wewe mwanamke, nimekusema kidogo tu siku ile, ukaona sasa haitoshi unipe adhabu nyingine, ukaenda kunilaza nje. Mwanamke, una roho mbaya wewe. Una roho mbaya sana wewe. Kwa hiyo umeshindwa kufanya kazi. Mbona kazi ni nyingi? Eh? Umeamua kuwa tapeli. Ile inaonekana aliyekupa hii mbinu ana akili sana. Unaweza ukanipeleka kwake na mimi niweze kupata mbinu nyingine za kujihami. Ila kuna kitu nataka nikushauri. Ukiutumia uchawi wako vizuri utakufaidisha. Acha mimi niendelee na mambo yangu. Na wewe endelea tu na kazi zako. Wala hata usijali. Ila inavyoonekana wewe unaelekea sehemu nzuri sana.
Mama, hilo jeshi uloenda kuliandaa huko mbona silioni? Naangalia kushoto hamna kitu, naangalia kulia hamna kitu, naangalia mbele hamna kitu. Au lipo njiani linakuja?
Wewe mtoto wewe. Wewe kuwa na adabu. Chunga mdomo wako unavyoongea na wakubwa. Leo sipo kwenye mudi nzuri kabisa. Sipo kwenye mudi ya kuongea. Naomba ukae mbali na mimi. La sivyo nitakubabua.
Sasa wewe uliondoka jamani.
Ukasema naenda kuandaa majeshi, na kibaya zaidi haujaniaga wala cha nini. Au mimi kukuuliza hivyo ndio imekuwa sababu? Haya bwana.
Hivi we mtoto, nimekuzaa mimi kweli? Haya ndo madhara ya kuzaa watoto kwenye madonge. Na bora ningekuzalia hata porini, labda ungekuwa na akili. Nimekwambia sipo kwenye mudi. Kaa mbali na mimi.
Kwa hiyo mimi kukuuliza tu ndio hayo maneno yote yanakutoka. Haya bwana, shaanza nongwa. Mama, unafanya nini hapa? Si wewe nakuuliza. Unafanya nini hapa?
Shusha pressure. Punguza pressure mwanangu. Nisikilize, nini nataka nikwambie.
Yaani mimi sitaki utani kabisa na mtu ambaye anachezea uhai wangu. Alafu sikiliza nikwambie. Mimi na wewe kinachotuunganisha ni kitu hichi kimoja. Ni jina tu ambalo mimi nakuita mama. Sasa wewe umelianzisha, mimi